Sayari ya dunia. Ulimwengu ulikuwa mzuri sana ulipotoka mikononi mwa Muumba wake. Uso wake ulifunikwa kwa milima, vilima na mabonde, kutoka kwayo mito mizuri ilitiririka na maziwa ya kupendeza. Miti yenye neema na maua mazuri vilionekana kila mahali. Vilele vya milima ilivikwa taji za miti mikubwa na mizuri zaidi ya ile ya siku hizi. Anga ilikuwa wazi na ya kuleta afya, isiyoguswa na kitu chochote kichafu. Mwonekano wote ulikuwa mzuri kupita bustani za mahali panapojivunia zaidi. Malaika waliutazama mwonekano huo kwa kupendezwa. Walifurahia kazi ya Mungu. Kabla mtu hajaumbwa, malaika walikuwako. Kwa maana wakati msingi wa dunia ulipowekwa, nyota za asubuhi ziliimba pamoja na wana wa Mungu walipiga kelele za shangwe. Ayubu 38 fungu la 7. Uumbaji wa Mungu ulichukua siku 6 kutoka siku ya Jumapili iliyo siku ya kwanza ya juma hadi siku ya Ijumaa iliyo siku ya sita. Biblia huitaja Ijumaa kama siku ya maandalio ya Sabato. Mwanzo 1 fungu la kwanza hadi 30. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mwanzo 1 fungu la 31. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Mwanzo 2 fungu la kwanza hadi 4. Hivyo ndivyo ikawa kielelezo cha ibada ya kweli inayopumzika Sabato ya siku ya Jumamosi kama ilivyoandikwa katika Amri 10, Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11. Yesu mwenyewe alipumzika Sabato si kwa kufuata mitindo ya ibada ya Wayahudi, bali kama alivyoianzisha wakati wa uumbaji. Luka 4 fungu la 16. Yesu anabaki mfano wetu wa milele katika ibada ya kweli. Yohana wa kwanza 2 fungu la 6. Katika siku ya sita Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mwanzo 1 fungu la 26. Aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Mwanzo 5 fungu la kwanza hadi 2. Alipowaumba, aliunganisha ndoa ambayo ilikuwa iwe mfano kwa vizazi vyote. Mungu akapendezwa sana alipoiumba jamii hii ya kwanza, lakini wakaonywa kuhusu juhudi za malaika aliyeasi Shetani na mbinu zake za kutaka kuwaangusha na kuwaingiza katika uasi. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya mti waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Umoja katika kazi na matendo yao ulikuwa na nguvu kama ungedumishwa, nafasi ya Hawa kudanganywa akiwa peke yake haingekuwepo. Malaika walimuonya Hawa asitengane na mmewe katika kazi zake, kwani angeweza kukutana na adui huyu aliyeanguka au Shetani. Kama watatengana, watakuwa kwenye hatari kubwa kuliko kama wangekuwa pamoja. The Story of Redemption, ukurasa 31. Baada ya kuanguka kwa mwanadamu dhambini, malaika walitumwa ili kuulinda mti wa uzima kabla mtu hajafa. Malaika wanawazidi wanadamu, maana mwanadamu alifanywa mdogo punde kuliko malaika. Zaburi 8 fungu la 5. Shetani ni mwongo aliyewaahidi watu uzima kwa kutotii sheria. Alikuwa mwongo mkuu na mdanganyifu mkuu.
Akizungumza kwa njia ya nyoka huko Edeni, alisema, hamtakufa hakika. Hilo lilikuwa tangazo lake la kwanza kuhusu kutokufa kwa roho. Walakini tangazo hili ambalo ni uongo wa shetani ni ujumbe unaohubiriwa na wahubiri wengi na kupokelewa na watu maelfu, sawa kama vile lilivyopokelewa na wazazi wetu wa kwanza. Tangazo la Mungu ni hili: roho itendayo dhambi itakufa. Ezekieli 18 fungu la 20. Baada ya kuanguka dhambini, Mungu alianza kumfunulia mwanadamu kuhusu mpango wa wokovu kwa kutoa kafara ya mwana kondoo ambayo ilikuwa kielelezo cha tukio la pale msalabani. Hata hivyo, pambano halikukoma, liliendelea hata katika uzao wa Adamu. Mtengano wa ibada ulioanzishwa na watoto wawili wa Adamu, Kaini na Abeli. Mwanzo 4 fungu la kwanza hadi 17. Kaini na Abeli huonyesha makundi mawili ya wanadamu ambayo yataishi ulimwenguni mpaka mwisho wa wakati. Kundi moja hutumia kikamilifu dhabihu sahihi kwa minajili ya dhambi. Kundi jingine linajaribu kutegemea juu ya kazi zake njema. Kundi la waamini wanaofuata mfano wa Kaini ndilo kundi kubwa. Karibu kila dini ya uongo huamini twaweza kutegemea juu ya kazi zetu wenyewe kwa minajili ya wokovu. Ubinadamu hauna uwezo wa kujiokoa wenyewe. Yesu ndiye tumaini letu la pekee. Tukitaka kuonyesha wengine mapito ya utakatifu, sheria za utakatifu hazina budi kuwa ndani ya mioyo yetu. Madai yetu ya imani yaweza kuonyesha kanuni ya dini, lakini ni maisha yetu matakatifu yaonyeshayo neno la kweli. Maisha ya kweli, mazungumzo matakatifu, roho aminifu, moyo mwema wa bidii, kielelezo cha utakatifu, hizo ndizo njia za kuonyesha nuru katika ulimwengu.